Mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua amekosoa kuondolewa kwa kesi dhidi ya viongozi wanaounga mkono serikali. Akizungumza katika kongamano la kuwakumbuka waathiriwa wa ukiukaji wa haki za kibinadamu wa nchi ya Uganda kongamano hilo lililoandaliwa mjini Nairobi, Karua amesema kuwa hatua hiyo huenda ikapelekea taifa kuwa na utawala wa kimabavu. Shadrack Karida na taarifa hiyo kwa kina.
Jumba la ufungamano jijini Nairobi lilitumika kama eneo la kuwafariji wanasiasa, viongozi wa upinzani pamoja na baadhi ya raia wa nchi ya Uganda waliodai kukimbia ghadhabu ya rais wa nchi hiyo Kaguta Museveni. Katika kongamano hilo lililoongozwa na viongozi wa upinzani katika taifa la Uganda, akiwemo Bobi Wine na Kizza Besigye, aliyekuwa mwaniaji mwenza wa Raila Odinga Martha Karua alipata nafasi ya kuzungumza.
We have seen land grabbing cases, affidavits being sworn saying there was no land grabbing. How come all these cases about people in power, not the ordinary people?
Karua alikosoa hatua ya kuondolewa kwa kesi za baadhi ya viongozi wakuu serikalini, akionya kuwa huenda hatua hiyo ikafungua ukurasa mpya wa utawala wa udikteta nchini.
Something is cooking in Kenya, and this is the making of dictatorship. I am here to stand in solidarity with Uganda, but to remind my fellow Kenyans that our silence will make a dictator worse than we have ever seen.
Wanasiasa hao walipinga vikali mapendekezo ya kuongezewa kwa awamu ya utawala wa urais, wakionya kuwa taifa la Kenya litajipata pabaya iwapo mapendekezo haya yatafaulu.
As democracy hasn't yet been consolidated, anything can happen to it. And some dangerous signs are already popping their heads. You heard of a leader who was saying term limits should be removed. Those kinds of voices must be hit on the head at the beginning so that they don't have time to grow.
Viongozi hao wa Uganda sasa wameitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kusaidia katika kulikomboa taifa la Uganda kutokana kwa kile walichodai kuwa kiwango cha juu cha ukiukaji wa haki za kibinadamu pamoja na utawala wa udikteta.
To the international community, we use every opportunity to call up the international community, and I want to do the same right now. You are the people that are propping up monsters in Africa. Idi Amin was supported by you majorly until you got tired of him. Mugabe was supported by you until you got tired of him. My question is, haven't you gotten tired of Museveni yet?
Waathiriwa wa ukiukaji wa haki za kibinadamu waliohudhuria kongamano hilo walielezea jinsi walivyoteswa kutokana na msimamo wao wa kisiasa chini ya utawala wa rais wa nchi hiyo Kaguta Museveni.
Bagamba si wange. Bagamba kumawo.
A woman, as I ran, a woman called out to me, shouting and saying, "Your son has been shot, come back." And he says, he responded saying, "It can't be my son that has been shot."
Yamwesimatulako n'adduka n'akka bw'ati wansi omwalo ogwo gwe ogwo Nakivubo ogwo. N'abanga bw'atuukako bw'ati. N'abanga amuvaako n'aggyayo pistol n'amukuba amasasi ku nkoona.
His son was running away from a police officer who opened fire, and the bullets made him fall into a trench.
Shadrack Kareria, LookUp TV.
Naam, waziri